Uhali gani mtazamaji wa TBC1? Karibu darasani kwa msemo usemao usidharau miguu ya kuku kwani ndiyo inayobeba mboga. Leo tutajumuika na wananchi wa pande tofauti za jiji la Dar es Salaam wakitupa elimu kwa maarifa yao kutokana na vitabu na maandiko mengine. Baadhi ya wasomi wanasema ukisoma sana unajenga hali ya kujiamini. Tusikilize wananchi wao wanasemaje.
Hakuna kitu kizuri kwenye ulimwengu wa sasa hivi kama maarifa na taarifa, kwa sababu tupo kwenye world of information. So ukiwa una mtaji wa maarifa na taarifa unaonekana ni mtu wa kitofauti. Kwa hiyo mimi nilichukua jukumu la kuwa msomaji mzuri sana wa vitabu, kwa sababu mtu mmoja mwenye hekima anasema the more you read, today leader or today reader is a tomorrow leader, kwamba msomaji mzuri wa vitabu wa sasa hivi ni kiongozi mzuri baadaye. Nikisema kiongozi simaanishi kiongozi wa kisiasa, kwa sababu vitabu vinaelezea mambo mengi sana. Kwa hiyo unawezekana ukaja kuwa kiongozi kwenye hiyo engo ambayo unaitamani.
Kwangu mimi naamini kwenye kusoma vitabu kwa sababu naamini kwamba ujuzi mkubwa upo kwenye yale yaliyoandikwa. Kwamba kuna wengi wamekaa chini, wakawaza, wakafikiria vya kutosha, wakajua kwamba hichi kinachoandikwa kitawasaidia baadhi ya watu. Na ndio maana mimi naamini kwenye kusoma vitabu kwa sababu napata maarifa mengi kuliko yale ambayo ningepata sehemu nyingine yoyote.
Kuna waandishi waliozaliwa na kipaji, ila wapo waliotengenezwa kwa mafunzo mbalimbali. Umewahi kufikiria ukifanikiwa kuandika, utaandika nini na kwa sababu gani?
Kwa kweli ningekuwa mwandishi, ningekuwa naandika vitu vingi sana, ningependa kuandika vitu vingi sana. Ila in my priority nimetamani au ningetamani kudeal sana na vijana, haswa kama rika langu mimi hapa. 'Cause vijana sasa hivi kwenye jamii yetu au nchi yetu tunayoishi ni tatizo kubwa sana. Yaani ni changamoto. Unakuta vijana yani wanapohitaji kufanya vitu, wanakurupuka. Yaani hawajui namna ya kupita au njia ya kupita au namna ya kufanya ili aweze kufanikisha jambo ambalo alitamani alifanye. Kwa hiyo unakuta ni anafanya tu afu mwisho wa siku anakuja kulose vitu na kuanza kulaumu nchi au kumlaumu alioshika nchi au kulaumu serikali kwa ujumla, wakati alitumia akili yake vibaya au alitumia hisia zake vibaya kufanya jambo fulani.
Kuna mtu mmoja mwenye hekima anasema kwamba anaamini hakuna vitabu vya kutosha sana kwenye ulimwengu huu. Tafsiri yake sio kwamba ana criticize, lakini tafsiri yake ni kwamba kuna maarifa mengi na taarifa nyingi ambazo bado hazijaandikwa kwenye vitabu. Kwa mimi ningekuwa natamani kuandika, au wakati ukifika ambao natamani kuandika, basi ningeandika masuala ambayo yanahusu vijana. Kwa sababu ninavyoanza kuzungumza nilisema mimi ni mwanaharakati wa maendeleo ya vijana. Kwa hiyo nafahamu changamoto nyingi ambazo vijana wanazipitia huko kwenye jamii. Mahusiano, ukosefu wa ajira, kukata tamaa, kukataliwa na mengine mengi sana. Kwa hiyo mimi ningejikita zaidi kwenye kutoa suluhu ya yale matatizo ambayo vijana yanatukumba.
Kila mwanadamu huwa na chaguzi na maamuzi juu ya jambo fulani. Ni lini mara ya mwisho uliamua kusoma na ulisoma nini? Utufunze.
Mara ya mwisho kusoma vitabu ni 2009. Ni kwa sababu ya mihangaiko, ndio maana imechukua muda, ndio maana pia sisomi kwa mara kwa mara, ila napenda kusoma vitabu vya hadithi.
Umeshawahi kwenda maktaba?
Hapana, ila huwa napenda kuingia mtandaoni na kuvipitia pitia.
Vitabu vya aina gani unapendelea kusoma?
Hasa ni story za love story.
Novel ninazo nyingi na ninasoma. Hata leo asubuhi nimesoma moja ambayo kidogo ilikuwa inahusu masuala ya maisha, mahusiano na umachachari wa vijana kwa ujumla. Kwa hiyo leo pia nilisoma novel moja, lakini vitabu vyangu pendwa zaidi ni vitabu vilivyoandikwa na watu waliofanikiwa. Kwa hiyo kitabu changu cha mwisho ambacho napenda kukirudia, kukisoma na kukirudia tena ni Rich Dad Poor Dad, ambacho kwangu ni mojawapo kati ya vitabu bora kabisa vinavyonionyesha jinsi ya kujipanga, jinsi ya kufanya mambo yangu, jinsi ya kuweka mikakati na jinsi ya kupiga maendeleo kwa kiwango kikubwa zaidi ya kile.
Kitabu ulichosoma leo kinaitwa nini?
Nilichosoma leo kinaitwa My Life After 30 Years. Ni kitabu ambacho kinahusu historia ya kijana mmoja ambaye yeye alikuwa na mpenzi wake, kwenye mahusiano ya chuo, ikafika sehemu wakaoana, wakaanza kutafuta hela, baadaye wakaingia kwenye umaskini kidogo kama economic depression. Later on ndoa ikavunjika, wakaendelea kwenye Divorce, ila baadaye wakaja kufanikiwa kurudi kwenye mahusiano na mpaka wakaja ku regain ile status yao. Yeah.
Unadhani vitabu vina faida gani ama vina msaada gani kwa wananchi?
Kwanza vitabu vina msaada mkubwa na mchango mkubwa kwenye maisha kama maisha ya mtu kama mtu, kwa sababu ili mtu uwe mtu lazima uwe umepata vitu kutoka kwa watu, na watu wenyewe sio mpaka tukutane nao physically, watu wenyewe ndo hawa ambao wanaandika vitabu, kwa sababu mimi leo siwezi kwenda kukutana na wale waandishi mashuhuri. Mfano mmoja kati ya waandishi wengine wameshafariki, so mmoja wala wawili, wengi wamefariki, lakini maarifa yao walioyaokota sehemu mbalimbali, waliokusanya sehemu mbalimbali, wameandika. Kwa hiyo kile kitendo cha kuandika, mimi nikisoma vitabu ndipo napopata na naanza kuyatumia. Kwa hiyo ili uwe mtu lazima ujengwe na watu. Tunaamini kwenye ubuntu, ili uwe mtu lazima ujengwe na watu. Kwa hiyo kwanza inakushape wewe kama mwanadamu, inakupa wewe manufaa, inakupa wewe ujuzi, inakupa wewe ustahimilivu wa mambo mengi, na pia inakupa wewe jinsi, yani pia ni sehemu ya kufanya ubongo ufanye kazi vizuri.
Mara ya mwisho kusoma ilikuwa ni wiki iliyopita. Ni Rich Dad Poor Dad. Nakipenda, kwa hiyo huwa narudia kusoma mara nyingi. Kwa sababu hiki kitabu kinanifanya niwe na mindset tofauti na ambayo nilikuwa nayo. Kwamba sitakiwi tu kufikiria padogo, natakiwa nipafikirie pakubwa. Mawazo madogo yatanifanya mimi niishie sehemu fulani, lakini kwa mawazo makubwa nitaweza kufanikiwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ya napenda kusoma hivyo kwa sababu vinanijenga akili yangu na kufanya zaidi vitu mbalimbali.
Kuna kitabu ambacho nimekisoma kinaitwa The Miracle Morning, kimeandikwa na mwandishi mmoja anaitwa Dell. Kitabu hicho kinamhamasisha mtu kuamka asubuhi, kufanya majukumu yake kama kawaida. Ndio maana kuna sehemu anakoti anasema vitu ambavyo watu waliofanikiwa hawapendi kufanya ni vitu vile vile ambavyo watu ambao hawajafanikiwa hawapendi kuvifanya. Narudia, vitu ambavyo watu wamefanikiwa hawapendi kuvifanya ni vitu vile vile vya watu ambao wamefanikiwa hawapendi kuvifanya. Lakini tofauti yao ni kwamba watu ambao wamefanikiwa wanajilazimisha kuvifanya. Kwa vitu kama hivyo unakuta unaanza kufahamu. Ni mambo madogo lakini yameandikwa kwenye vitabu na watu wengi hawafahamu kwa sababu hawasomi. Kuna kitabu kizuri kinaitwa Who Am I? Kinaelezea tabia za watu na sifa zao. Kwa hiyo hauwezi kugombana kwenye jamii na watu kwa sababu tayari unafahamu aina hii ya mtu ni mtreat vipi. Kwa hiyo huo umuhimu wa vitabu, na mimi napenda kusoma vitabu kutokana na mazingira na nyakati.
Njia mojawapo ya kujifunza ni pamoja na kusoma, lakini si tu kusoma, bali kusoma na kuelewa. Tupate mitazamo ya wananchi hawa wakitulisha maarifa kidogo tu kutokana na yale waliowahi kuyasoma na kujifunza.
Kuna kitabu kimoja nilikisoma ambacho kinahusu vijana. Kitabu hicho kinaitwa How to Handle Things kwa vijana. Kisa ambacho nilikisoma kule na kikanifanya niendelee kuwa msomaji wa vitabu ni namna vijana wanavyopita kwenye hali ngumu ya utafutaji wa maisha na wanavyo struggle to how to handle things. Nikasoma hicho kitabu, nikaona kabisa hichi kitabu ni kizuri na kina manufaa kwangu na kwa vijana, maana kinaelezea kabla hujataka kufanya kitu au endapo utapoenda kufanya vitu, utumie namna gani au utumie njia gani ambazo zitakusaidia wewe kufikia jambo ambalo unalitamani kulifanya kwa wakati huo au hata kwa wakati wa baadaye.
Kitabu cha mwisho nilichokisoma kinaitwa Afya ya Akili, ambacho kitabu hiki kimetolewa na taasisi ambayo inaitwa Temple Elder Women Wisdom for Youth, ambapo hiki kimetolewa Tanzania hapa hapa mnamo 2019. Na kupitia kitabu hiki kimechimba sana kujua sababu za matatizo ya afya ya akili na pia kimeangalia namna gani tunaweza kudhibiti na kujizuia kutokana na matatizo ya afya ya akili. Wameelezea ya kwamba kupitia taarifa ya Shirika la Afya la Dunia ilitoa taarifa yake mnamo 2019 kwa kueleza kuwa kila baada ya dakika 40 watu wanakufa takribani 40 kwa kujinyonga wao wenyewe binafsi na kwa kujiua wao wenyewe binafsi. Hii inaonyesha kwamba kwa mwaka mzima takribani watu 800 wanakufa kwa kujiua, na hivyo hivyo itapelekea sasa kila mmoja aje kuwa strong na aje kuwa imara katika mtazamo wake. Na kupitia kitabu hiki kimeeleza kuwa magonjwa ya afya ya akili huwa ya kurithiwa yapo, lakini pia kuna ambao mtu anayapata ikiwemo depression, ile ugonjwa wa sonono pia ni tatizo la afya ya akili. Lakini pia imezungumzia ikiwemo mshtuko wa ghafla na ile wasiwasi, pia hii ni tatizo la ugonjwa wa afya ya akili. Lakini pia katika kujizuia na matatizo namna hii inabidi kufanya mazoezi mara kwa mara, kuwafuata wataalamu wa afya ya akili, pia kuna madaktari na kupata muda mwenyewe wa kutulia binafsi. Lakini pia kitabu kingine ambacho nimependa kukizungumzia leo kinaitwa Get Out of Your Mind. Waingereza wanakuambia get out of your mind. No. Hiki kitabu kimeandikwa na mwandishi mmoja anaitwa Steven, ambaye kimeandikwa mnamo 2005. Hiki kimeeleza sasa namna gani watu tufunguke, tutoke kuwa ndani ya boksi. Kwa maana kwamba mtu utakavyoishi, asubuhi unatoka nyumbani, unaenda kazini, akili imeishia hapo hapo, unakuwa kama mtu ambaye upo ndani ya box. Sasa inabidi ufikirie extra mile, ufikirie mbali zaidi. Sasa kitabu hiki kimeeleza kwa undani zaidi. Kwa maana kwamba mfano mfupi, ukitaka ufanye jambo la kipekee inabidi uwe umefanya tafiti, watu wamefanya nini. Sasa ikiwa unatoka kazini unaenda unarudi, haufikiri chochote, unakuwa kama mtu ambaye yupo kwenye boksi ambaye hujui kinaendelea nini katika mazingira husika au katika jamii uliopo. Hivyo basi itapelekea kuwa mtu ambaye yuko ndani ya boksi. Tunaambiwa ili uweze kutambua mambo na kujua na kupangilia vizuri mikakati yako, kwanza inabidi ujitambue. Na kujitambua ni mojawapo kuangalia kiwango chako cha kufikiri pamoja na umri wako. Angalia umri wako alafu angalia kiwango chako cha kufikiri. Sina maana ya kwamba kuna standard of thinking ambao ipo kimataifa, hapana. Lakini wewe mwenyewe unavyojiona kwa umri wako na fikira zako, unafikiria nini, unapanga nini, na ukipanga unatekelezaje. Hivyo itapelekea sasa ufanye mambo yako yawe vizuri, ambapo kwa mtu atakayejitambua mambo yatanyoka, utakuwa umegera out of the box. Role model wa kwanza unatakiwa uwe mwenyewe, kwa sababu wewe una sifa yako ya kipekee.
Napenda kusoma vipeperushi hasa vile ambavyo vina jumbe za afya, mambo ya afya. Napenda sana. Kwa hiyo mara nyingi ninapokuwa labda nimeenda sehemu, nimekuta vipeperushi, mimi mara nyingi sana huwa vinanishawishi sana kusoma. Kwa sababu mule ninavyosoma nakutana na vitu vingi, najifunza vitu vingi. Unaweza ukakuta labda wamezungumzia labda magonjwa yanahusu kitu fulani, wameandika mule, dalili zake, vitu vingi. Kwa hiyo unajifunza kitu ambacho wewe labda pengine ulikuwa hujui nini tatizo au kina tatizo linaanzia wapi. Lakini unavoenda pale unakuta, unaweza ukafika sehemu hata ofisini, unakuta vimewekwa vipeperushi pale. Unaweza mwingine ukafika tu ukaviacha ukajua labda havina maana. Lakini mimi mara nyingi napenda kuvisoma na nikishasoma mule nikifungua nakuta kweli najifunza kitu.
Mtu ambaye hasomi vitabu anakosa nini?
Yaani kwangu mimi naomba niseme kwa ufupi tu, mtu ambaye asome vitabu ni sawa na shamba lililooteshwa, alafu halipaliliwi, halimwagiwi maji, wala halifanyiwi chochote, yaani mtu ametupa mbegu akaondoka. Jambo la kwanza anakosa maarifa. Jambo la pili, mtu ambaye asome vitabu anakosa tunasema plan B, kwa sababu mara nyingi tunaishia kwenye hatua ya kwanza tu kama mtu kwamba sasa mimi nina mpango huu, lakini ukishindwa unajikuta ndio umeishiwa na idea kabisa. Ila wasoma vitabu wengi wanakuwa na plan B, sio kwa sababu labda zipo ndani ya vitabu, lakini kwa sababu vitabu vinakuwa ni njia wao kupata plan B. Jambo lingine, mtu anashindwa kufanya ubongo wake upate chakula, kwa sababu tunajua tunakula ili tushibishe tumbo, mwili ufanye kazi, lakini chakula kikubwa cha ubongo ni maarifa, na maarifa mengi yapo kwenye vitabu.
Faida za kusoma vitabu ziko nyingi. Kwanza unaweza kupata maarifa ambayo hukuweza kuyapata hata darasani. Lakini pia faida nyingine ya kuweza kusoma vitabu, unaweza kufahamu vitu vingi ambavyo watu wengi waliofanikiwa katika maisha wameweza kuvipata, changamoto mbalimbali walizoweza kuzipitia na vitu ambavyo wameweza kuvifanya kufikia sehemu waliopo. Lakini pia faida nyingine ya kusoma vitabu, unaweza kujijenga wewe binafsi. Kupitia vitabu mbalimbali, mtu anaweza kupata nafasi na uwezo wa kutambua vitu mbalimbali vilivyopo, hivyo vitu ambavyo vinaweza vikamjenga yeye kutoka katika nafasi ndogo kuwa katika nafasi kubwa.
Vitabu unavyozidi kusoma vinakujenga akili yako, kwa sababu waandishi wengi wanakuwa wanaandika kwa lengo la kuwafanya wale wasomaji wagain kitu fulani. Kwa hiyo usomaji wa vitabu unakubadilisha kwanza mtazamo wako kuhusu jambo fulani. Na sio tu kila kitabu cha kusoma, inabidi uchague kitabu gani ambacho kitakusoma.
Kitabu cha kusoma ni kitabu kizuri ambacho kitakujenga wewe. Kama ambacho kitakuongezea ujuzi, uweze kujua kitu fulani, kitakacho kujenga akili yako, kitakacho kubadilishia mtazamo wako, kitakacho kufanya wewe utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio vitabu ambavyo nitakavyo shauri kila mtu asome. Na kusema ukweli, kusoma vitabu, watu wengi sasa wa Tanzania hatupendi sana, hatuna huo desturi ya kusoma, lakini ni washauri, vitabu vinasaidia sana jamani, vinabadilisha mtazamo na vinajenga. Ukisoma kitabu mwanzoni inakuwa ni ngumu, lakini na hakika ukiwa unaendelea hivyo hivyo utakubadilisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Na nimesoma vitabu kwa sababu kuna umuhimu wa kusoma vitabu. Umuhimu wa kwanza ni kwamba unakuwa mtu wa tofauti kwenye jamii, kwa sababu kuna mtu mmoja anasema, sio usemi mzuri, lakini watu wanasema hivyo, ukitaka kumficha Mwafrika kitu basi kiweke kwenye maandiko, au ukitaka kuficha kitu au zawadi iweke kwenye vitabu, watu wafunue vitabu na kuvisoma. Kwa hiyo niligundua kwamba ukisoma vitabu unapata maarifa mengi sana, hasa kwa vijana, unakuwa kijana wa kitofauti. Watu wengi wanaonekana watu wa tofauti, si kwa sababu ni watu wa tofauti kweli, lakini kwa sababu wana maarifa mengi. Tuna mifano ya vijana wengi wazuri wa kitofauti. Kwa mfano, kuna kaka yetu mmoja anaitwa Joram Mkumbi. Huyo ni msomaji mzuri sana wa vitabu. Anaonekana wa tofauti kwa sababu anafuatilia na ana maarifa mengi ambayo yapo kwenye vitabu. Unajua sasa hivi tunasema tuna wasomi kwa mfano, lakini wasomi wengi ukiwakuta kwenye jamii wanazungumza huwatofautishi na watu ambao si wasomi. Kwa nini? Kwa sababu mtu kweli anakuwa anazungumza jambo lakini hana content. Umeona? Kwa mfano unakuta kijana anazungumzia masuala ya siasa lakini hana kitu cha kumsupport kwa sababu hana taarifa ya kutosha, hafuatilii vitabu vya kisiasa. Maybe unakuta kijana anazungumzia biashara lakini hafuatilii vitabu vya biashara. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ni kusoma vitabu kwa wingi, kwa sababu kitabu hakiandikwi siku moja. Waandishi wa vitabu wanafanya research. Unakuta kitabu kinachukua miaka 5 au 10 kukamilika. Hiyo ni tafsiri kwamba mwandishi wa kitabu ametenga muda wake mwingi sana kufanya research juu ya kile kitu ambacho anakitafiti. Kwa unaposoma kitabu unakuwa una akili yako, then una plus na akili ya mwandishi. Kwa hiyo unakuwa una akili mbili kwa wakati mmoja.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Endapo utapata fursa kumzawadia mpendwa wako kitabu cha sikukuu za mwisho wa mwaka, kitakuwa ni kipi na kwa sababu gani?
Kiukweli kwa matatizo tuliokuwa nayo sasa, hadi kwa mpendwa wangu mimi mwenyewe pia namuona ana tatizo la afya ya akili. Hivyo basi ningempa kitabu cha afya ya akili akasome, lakini pia ningempa ili apate kujua kwamba namna gani tunaweza tukajikinga na matatizo haya ya afya ya akili.
Kwenye hilo nina wapendwa wengi sana, ila ningechagua baadhi ya wapendwa wangu. Ningetamani mimi kwa vile sio mwandishi wa kitabu, ila ninatamani kuja kuwa mwandishi wa kitabu. Ila kwa sasa hivi kwa sababu mwaka unaisha, ningetamani tu nitoe Qur'an na Biblia. Maana hivyo vitabu mtu akiwa nacho, yani ni vitu vyote ambavyo vinavyohitajika kufanywa kwa ufasaha hapa nchini kwetu, au vinavyohitajika kufanya bila kutumia yani janja janja, viko kwenye kitabu vya dini na vinaelezea vizuri sana namna ya kuishi hapa duniani na namna tunavyoenda kumaliza mwaka wetu. Tena ingekuwa vizuri sana.
Ningepata fursa kutoa kitabu kwa mpendwa. Wapendwa ni wengi ninao. Nina wazazi, nina ndugu, jamaa na marafiki, lakini ningetoa upendeleo wa kitabu kinaitwa How to Stop Worrying and Start Living. Kwa nini nasema hicho kitabu? Kwa sababu naangalia na nyakati ambazo tunapitia. Jamii yetu ambayo tunaishi nayo, watu wetu wa karibu ambao tunaishi nao, marafiki, wakati wote ambao unakutana nao unakuta ni watu ambao nyuso zao zimepoteza nuru, hawana tabasamu, wanapitia nyakati ngumu sana za maisha. Kwa mimi naamini nikimpa hicho kitabu walau kitarudisha matumaini ambayo yamepotea kutokana na hizo changamoto nyingi ambazo zinawakuta.
Katika kuuanza mwaka mwingine, ujenzi wa nidhamu na tamaduni ya kujisomea sharti uimarike. Wadau hawa wanasemaje juu ya hili?
Ushauri wangu mimi kwa watu ambao hawasomi vitu kama hivyo, ambako umeenda sehemu umekuta wameweka vipeperushi ukajua labda ni urembo tu, mimi nashauri waanze kuvisoma kwa sababu ni muhimu sana. Unapokuta kipeperushi kukisoma ni muhimu. Pengine unaweza kukuta maelekezo ambayo yanakuhusu hata wewe mwenyewe.
Mimi wito wangu sio kwa mtu, sio kwa vijana, sio kwa wazee, lakini kwa mtu yoyote. Wito wangu mkubwa jamani, tusomeni vitabu. Vina umuhimu mkubwa ndani na nje ya maisha yetu. Ndani kivipi namaanisha kumjenga mtu yeye alivyo, nje ni vipi namaanisha kumjenga mtu yeye na familia yake, yeye na jamii na watu wanaomzunguka. Kwa hiyo jamani, usomaji wa vitabu ni jambo ambalo halipaswi kwetu, linatakiwa lisizuilike. Muda wote tunapopata tusome vitabu. Tunajua kwamba Waafrika wengi hatuna habit ya usomaji, kwa sababu tunaona kama usomaji ni kupoteza muda, lakini tujaribu, chukua kitabu chako kimoja, jiwekee hata kama ni kurasa 2 kwa siku, kurasa 3 kwa siku. Mimi na mtindo wa kusoma kurasa 20 kwa wiki. Ila kwa wiki naweza nikasoma kitabu kizima, japokuwa najikuta niliweka 20 kipindi ambacho nilikuwa sipo interested sana na usomaji. Kwa hiyo this thing is possible. Kwa hiyo tusomeni vitabu, naamini kama mtu ukiwa msomaji mzuri wa vitabu, maarifa kwako yatakuwa ni kama maji yaliyopo kwenye mto.
Prevention is better than cure. Prevention better than cure. Kusoma kuna changamoto hata katika afya yako, kilimo chako, ulaji wako, jinsia zako. Kusoma kuna faida nyingi sana, kusoma faida nyingi sana. Bila kusoma binadamu atakwenda kama mnyama, lakini kama mtu ameweza soma atamjua Mwenyezi Mungu, mpaka Mwenyezi Mungu ataifahamu. Inahusia. Mimi na miaka 74 hapa nilipo hapa. Ewa. Tuangalie hata vyakula tunavyokula. Sio kila kitu ule. Uangalie binadamu kapewa akili na fahamu, mnyama kapewa akili kapewa fahamu. Hebu angalia kitu unachokula, je, kinafaa katika afya yako, mwili wako? Sio unakula tu. Uangalie, sio kila kitengenezwa ule tu. Lazima binadamu uchunguze chakula. Cha kinywaji unakula, je, kina afya katika mwili wako? Ndio kusoma kuna faida kubwa sana kusoma.
Binafsi natamani kushare na vijana wenzangu, ukiwa ni msomaji wa vitabu, hata kama sio msomaji yule in deeply, ila ukiwa ni yule ambaye unapenda kudonoa donoa vitabu tofauti tofauti, inakusaidia wewe kujenga skills nyingine au kugain skills na knowledge mbalimbali. Inakusaidia wewe kujiweka katika hali ya oh, kumbe nikifanya hivi natakiwa nipite katika sehemu fulani, au nikitaka kufikia level fulani natakiwa nipite sehemu fulani. Maana tunaposoma vile vitabu tukumbuke viliandikwa na wenzetu waliotutangulia. Kwa wao walikuwa ni watu ambao wanajua vitu vingi sana vilivyotokea hapa nchini kwetu au sehemu yoyote. Kwa hiyo wanakuwa wanatusaidia kuviweka kwenye vile vitabu ili sisi generation inayokuja tutakapovirudia vile vitabu tuweze kujua, oh, kumbe ilikuwa hivi na hivi na hivi. Nikitaka kufanya kitu fulani ni dili na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ningewashauri tu wa vijana wenzangu, kuna faida nyingi sana. Hizi nilizotaja hapa ni chache, ila wawe wanapendelea mara kwa mara wao wanasoma vitabu, maana ni kitu ambacho kitamfanya kimkuze kiakili. Akili yake iwe itanuke, yani asiwe in box au out of box, yani itanuke, ajue vitu vinavyoenda, vitu vinaendaje hapa nchini kwetu. Maana vitu vingi sana vinaandikwa katika vitabu hivi ambavyo vijana wanaona uvivu wao kuvisoma. Wakitaka taarifa nzuri, taarifa zilizojaa, taarifa zinazopendeza, wasome vitabu. Wao wanapendelea mara nyingi kusoma hivyo vitabu, vitawasaidia sana.
Wito wangu kwa jamii ni kuendelea kusoma vitabu kwa sababu faida ambazo zipo kwenye usomaji wa vitabu ni kubwa ukilinganisha na watu ambao hawasomi.
Naomba kuhamasisha Watanzania wenzangu tubadili mtazamo wetu, tusome vitabu sana kwa sababu vitatujenga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Asanteni sana.
Asante.
Ndiyo. Asante sana mtazamaji na mdau wa Kurasa Darasa na usomaji kwa ujumla. Shukran kwa kutufuatilia mwaka 2023 na usikose kujifunza zaidi miaka ijayo tukijaliwa. Jina langu ni Mina Nago Morin na kusihi uhamasike zaidi. Amani iwe nawe.